Leo tutashughulikia maroho yale. Mliona Jumapili kazi iliyokuwepo, bado kazi hiyo bado. Na leo tutashughulikia namna ya kukomboa nafsi zilizosongwa au zinazosongwa, kwa sababu maombi ya kuwachomoa watu kwenye mikono ya Ibilisi yana umuhimu mkubwa sana kuliko kuwaombea watu baraka peke yake. Na tunaweza tukaombea nguvu ya kibali, tukaombea mvuto, lakini mtu kama ameshikiliwa nafsi yake na inatumiwa, sio rahisi akafanikiwa kwenye maisha yake. Kitabu kutoka kitabu cha Yuda, zima hizi moshi. Yuda una sura moja tu. Basi ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuweko watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, hata mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkichukuliana hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaenda kuwahurumia nafsi zinazoteseka na kuwanyakua katika moto. Jumapili, kama mungejua ni nini ambacho Roho Mtakatifu alikiona, basi ungekazana. Mimi ningetamani hata Jumapili watu wote wa Jumapili wangekuwepo, kwa sababu mtu nafsi yake ikiwa imeshikiliwa, sio rahisi akafanya kitu chochote. Hata kama atapata kibali, bado ile nafsi itatumiwa kwa ajili ya kudhoofisha mambo yake au mafanikio yake. Nafsi ya mtu ikikamatwa haiwezi kuomba kupitia Roho wa Mungu. Nafsi ikishikwa inaweza ikavurugwa, na huyu mtu akishavurugwa hawezi kuwa na utulivu moyoni, hawezi kuwa na utulivu wa akili, na pia mtu huyu anaweza kuchanganyikiwa. Watu wengi wamechanganyikiwa, na ndio maana mtu anaweza akahongwa pesa akaenda akatoa ushuhuda wa uongo. Ni kwa sababu watu wale wanatumia nafsi zao kwa ajili ya mafanikio yao, wanatumia nyota zao na vibali vyao kwa ajili ya kupata mafanikio ya utajiri. Ni kama wanatoa kafara. Kuna watu wengi wanahitaji uponyaji wa mioyo na nafsi zao. Leo ndio kazi tunayokwenda kufanya, ili kile kibali na nguvu ya kibali iweze kuthibitishwa. Watu mioyo yao imejaa majeraha, watu mioyo yao imejaa makovu, Nani aliyewajeruhi? Ni walimu wa uongo, ni wachungaji matapeli na manabii na mitume ambao wamekuwa waongo, wakiwatumainisha watu uongo, wa uamini wa uongo, wasimwamini Mungu wala neno lake. Semina nyingi watu wamehudhuria, lakini hawajapata uponyaji. Watu wameuziwa chumvi, udongo, maji, mafuta ya upako wameuziwa, lakini wana majeraha, wana makovu, na bado hawaoni mahali pa kupenya, na bado hawaoni nguvu ya Mungu ikiwagusa. Leo nguvu ya Mungu itakugusa pindi utakapopona. Ni lazima tupone. Mtu mwenye nia njema na watu hawezi kuwadanganya wala kutumia hila ili afanikiwe yeye binafsi. Kuna tofauti ya kupoozesha shida au tatizo la mtu. Maana yake kuna kupoozesha kitu. Mtu ameungua, anamwagiwa labda maji ili ule moto usiendelee kuwachoma au kumtesa mtu huyo. Kwa hiyo kuna kuponya. Leo tutaponya yale majeraha na yale makovu na yale maumivu unayoyapitia kwa sababu ya hali yako. Hakuna mtu anayependa apate majeraha au makovu au maumivu ya shida anazozipitia. Jumapili tuliona ya kwamba mtu azimiapo wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Kwa nini anaumia? Kwa nini anahuzunika? Kwa nini anazimia? Kwa sababu amekosa nguvu ya kuzuia yale maumivu au yale mateso yanayomtesa kwa sababu ya nguvu kuwa chache. Leo iko nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa, itatuongoza tuombe sawasawa na jinsi mwenyewe anavyotaka. Kila mtu apokee sawasawa na hitaji lake, ili hiyo nguvu ya kibali ipate kuonekana kwenye maisha ya kila mtu. Kanisa linahitajika kuwa na nguvu za Mungu ndani yake, na chochote tutakachokifanya lazima tuione baraka ya Mungu ya uhalisia, sio kwa maneno, sio kutumainisha uongo. Kila mtu lazima aipate hiyo nguvu ya kuweza kuponya majeraha yake. Neno la uponyaji kuhusu nafsi kwa kila mtu. Mimi nimekuwa nikiumia sana ninapoona mtu anashindwa kubadilika, anabaki hivyo hivyo, na mafundisho haya yamewasaidia watu wengi, hasa walioko nje. Watu wasiokuja kanisani wananufaika sana na mafundisho kuliko sisi tulioko ndani. Kwa nini? Kwa sababu zile nafsi zimejeruhiwa. Makovu yale yanasababisha maumivu, na wakati mwingine tunakuwa tunawaza juu ya shida na taabu tunazozipitia na hali zetu, tumeona ni kawaida, tunamwachia Mungu. Hakuna Mungu unaweza kumwachia taabu zako. Hakuna Mungu ambaye unaweza ukamwachia shida. Ni lazima ukabiliane nazo kwa kukataa roho za mamizimu hayo yanayoweza kukuzonga au kukuvuruga. Usikubali katu nafsi yako uwe unaletewa ndoto usiku, mandoto machafu, unaonewa, kila unachofanya hakifanikiwi. Usikubali kuonewa, usikubali kukandamizwa, usikubali kuonyeshwa mambo machafu. Ukianza kuwa na mawazo machafu, tayari zile roho chafu zinaanza kukuingilia na hatimaye zinaanza kufanya mazoezi kupitia ndoto. Hamjaelewa bado? Ukianza kuwa na roho mbaya, ukawachukia watu, ukawa mvivu, adui mzima mzima atakuja kwa sababu amepata mahali pa kujifichia na mahali ambako atakuwa anatoka, anaanza kuwashambulia na majirani zako au anashambulia watu wa nyumbani mwako.
Jumapili nilisema ukiona wewe unatumika na maroho ya kuzimu au na roho za mizimu, maana yake wewe utakuwa wakala wa adui ili kuweza kufifisha na kuangamiza wengine wanaokuzunguka, kwa sababu zile roho zina nguvu ya kuhama. Mtu akikupumulia zile roho zinahama, zinakuja kwako. Na ndio maana tunakuwa makini sana kutokuwekewa mikono mara na watu usiowajua. Kwa mfano hata madhabahu hapa hujawahi kuona mimi naruhusu watu wanakuja kuhubiri hubiri. Si kwamba mimi na uchoyo, nitawatumia wa ndani, ikitokea awe mmoja au wawili kwa mara moja, sawa sawa. Kwa sababu hapa unaposimama ni lazima uambukize watu roho zako zile mbaya. Kama una roho za kigeni, una mamiungu yanahama, yanaanza kuwakamata watu, wanashindwa kuelewa. Kinachowakamata ni kwa sababu nafsi zao zimezongwazongwa. Asubuhi nilikuwa ninatoa mfano jinsi ambavyo nyoka anamkamata mnyama mkali kama simba, anaanza kujiviringisha, maana yake kuzongazonga, baadaye anaanza kumvunja taratibu, mwisho anaishiwa nguvu, anammeza. Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Hawezi kukumeza mpaka aikamate nafsi yako. Hawezi kukumeza mpaka atumie roho yake ile ya kuzimu au maroho ya kuzimu ya kudhoofisha imani yako ili ubaki peke yako, apate nafasi ya kukumeza. Na leo utamezwa, tutakunyakua katika moto. Na leo na kesho itakuwa hivyo hivyo mpaka kieleweke. Hatuwezi kuona watu wanaendelea kufifishwa na kazi kubwa, tunatumia gharama kubwa ya kuwakomboa. Wewe unafikiri kila siku kuhubiri kwenye redio unafikiri ni gharama ndogo? Mamilioni ya fedha. Sasa shetani anajua atawaleta mawakala wake humu humu, watakuja na mamizimu yao, wataombewa, watarudi nyumbani, na ninyi mnabaki hivyo hivyo. Ukianzisha kitu chako hakitafanikiwa, kwa sababu kuna watu waliovurugwa, wamechanganyikiwa, hawajui hata hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walimkasirisha Mungu kwa sababu Mungu alipowaambia hawakutii. Mungu alipowatuma waende Kanaani walibishana naye. Mungu alipowaambia watimize haki yao ya kuitwa wana wa Mungu hawakutii. Walikuwa wabishi, walijaa kiburi, hawakumwamini Mungu. Pia Mungu akakasirishwa, akazipoteza nafsi zao. Ukichunguza mambo yaliyokuwa yakiendelea ndani yao, ilikuwa ni nafsi zao zilikuwa zimeshikiliwa. Sisi tumepata kipindi hiki cha neema cha kuhubiriwa kweli yote bila uficho. Acha hao wanaotangatanga huko na kule, lakini sisi tumepata neema ya kupata mahubiri na mafundisho ya kweli na maombi ya kweli ni kututoa huko. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye nafsi yake imeshikwa au imekamatwa atakuwa na roho za namna fulani ambazo labda nitazitaja kidogo. Mtu huyu hawezi kuomba sawa sawa. Mtu huyu ambaye nafsi yake imeshikiliwa kwa sababu kuna maroho yamemwatamia, hawezi kuomba sawa sawa. Pili, atakuwa na hasira na watu na atajichukia mwenyewe. Hawezi kujipenda na hawezi kumpenda Mungu, hawezi kuwapenda watu. Tatu, mtu huyu atapenda kulipa visasi visasi na atapenda kuwa na wakomoa wenzake. Ngoja tuone kama atafanikiwa. Mliona watu walitoka kanisani wakaenda kuanzisha kanisa hapo nyuma. Hayo ni maroho ya kuzimu kabisa. Huwezi kuabudu hapa ukatoka ukaenda kuanzisha kanisa nyuma hapa na ukaanza kumshambulia mchungaji aliyekuwa anakuombea.
Ni roho za mizimu kabisa, ni maroho ya kipepo kabisa, ni roho za shetani kabisa, ni roho za kichawi kabisa. Na kuna watu humu wametekwa, wako hapo, wamekuwa kama mamisukule tu. Unakuta mtu amevaa shati na tumbo lake eti amepewa kuwa mzee wa kanisa. Sisi hatutoe uzee wa kanisa. Mtu uchukue kwa uchukie tu kwa sababu hujapewa uzee wa kanisa, wewe pepo nini? Kuna watu wajinga. Unapoteza heshima yako kwa sababu nafsi yako inatumika vibaya. Na watu wakijua una hela, na shetani akitaka kukufilisi anakupeleka kwenye njia mbaya. Atakupeleka kwa walimu wa uongo ili ufilisike ufe. Baadaye waseme Mwemezi aliwalaani. Mimi sijawahi kumlaani mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako ikikamatwa utakuwa mtu wa ajabu mpaka watu watakushangaa. Utakosa hata aibu. Yaani vitu utakavyovifanya utajihesabia haki, unasema ni sawa tu, kwani hapa hakuna Mungu? Kwani hata hao wanaoambiwa waje wachukue udongo, kwani si wanakuwa wamepumbazika, wameharibika? Lazima tuwanyakue katika, tusiwanyakue tuache. Jana nasikia zoni ya Sayuni, zoni ya Sayuni mpo? Nasikia jana walienda kufanya ibada wakapeleka na sadaka pale. Unashangaa. Wakawakuta na wapendwa wenu wako pale kama mazuzuzuzu wako pale. Na wanaombea na sadaka ile wanaipokea, wanasema Mungu tunakushukuru kwa sadaka. Walifanya kosa, walifanya vizuri? Makosa? Hapana, sio makosa. Ngoja nikwambie, nataka niwaambie, adui yako mlishe, maana unamwashia makaa ya nini? Unampalia makaa ya nini? Ukijenga uadui huwezi kumrudisha mtu wa namna ile. Na lazima wamuone Mungu wetu kwamba ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu wa msamaha. Kwa hiyo unapoenda pale unampeleka Mungu mzima mzima ili hiyo miungu yao iaibike. Sisi Mungu wetu hataaibika. Tukiweka ukuta, watu wa jinsia yao hatuwezi kuwapata. Tutaokoa kwa kuwanyakua katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapongeza, najua wengine hamtanielewa, lakini kesho mtaelewa kile ambacho nilikuwa nakisema. Iko siri ya msamaha, iko nguvu katika msamaha, na watu wengi nafsi zao zinavurugwa au zinatumika au zinakamatwa kwa sababu ya kutokupenda kuachilia. Wanashikilia vitu vigumu vibaya. Ndio maana adui anapata nafasi ya kuzikamata nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hilo ni jambo la tano, huwezi kusamehe. Biblia inasema ukiwa na neno lolote na ndugu yako sameheni. Ufanyeje? Samehe. Sita, usipende kulaumu kila kitu wala kulaumu kila mtu. Mtu ambaye nafsi yake imeshikiliwa, imekamatwa, inatumiwa na maroho na manguvu ya giza, ataanza kulaumu. Ukiona mtu analaumu, tayari anajiondoa kwenye ushirika, tayari anaondolewa kwenye neema ya Mungu, tayari kibali cha Mungu kimeshaondoka, tayari mtu huyu ameshakataliwa, anabaki peke yake. Kuna neno linaitwa, mtu mmoja alikuwa anazaa, akasikia nyumba ya Mungu imevunjwa na sanduku la Bwana limeibiwa, limechukuliwa na Wafilisti. Watoto wake wakafia vitani. Akasema, hata kama nimezaa mwana wa kiume, wanangu wawili wamekufa, mume wake amekufa na kuhani kafa. Akasema utukufu wa Mungu umeondoka katika nchi au katika taifa. Haleluya. Mwanae akamuita Ikabodi, maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Ukiwa na maroho ya giza, maroho ya kuzimu, unabaki ikabodi, una kitu, maana utukufu wa Mungu umefanyaje? Leo utukufu wa Mungu utarudi kwenye maisha yako. Leo utukufu wa Mungu utarudi kwenye maisha yako. Utaanza kuyaona mafanikio yako, utayaona kabisa. Ukishaachwa na ukishaachiliwa, maana yake uko kifungoni. Kama uko kifungoni, hakuna utakachofanya kikafanikiwa na hutapata uponyaji wa haraka. Mtu ambaye nafsi yake imeshikiliwa au imekamatwa anakuwaga mbishi. Si mnajua watu wabishi? Hata umwambie nini atabisha. Umwambie jambo jema atabisha. Ukimshauri anakuona wewe ni adui. Ukimuongoza vizuri ataenda kutafuta watu wabaya wa kukusema vibaya kwa sababu ya ushauri wako. Kama wewe una roho ya ubishi hapa, unabishana na ndugu zako, unabishana na mkeo, unabishana na mume wako, ni makovu na majeraha yanayotokana na nafsi iliyoshikiliwa na maroho ya kuzimu. Leo tutayachomoa, uache ubishi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa jinsi hiyo huwa wanapenda kukosoa kosoa. Kwa mfano mimi wanaweza kawa wananikosoa, mbona baba anakaaga nyuma asikae mbele? Mbele ni wapi? Nani anaweza kuniambia mbele ni wapi? Mbele ni huku, mbele ni kule. Nauliza mbele ni wapi? Mbele ni wapi? Ni huku, ni kule? Si ndiko tunakoingilia? Unaingilia wapi? Huku ni mwisho. Nasema baba angekaa wapi? Mbele. Kumbe angekaa mwisho. Mimi sikaagi mwisho. Nakaa mbele kule. Nitakuwa wa kwanza kutoka wewe kabla huja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanacheza na saikolojia za watu. Wenzetu madini makubwa wamezungusha uzio huku, si ni kweli? Haruhusiwi kupanda mtu, labda watumishi wanaodeki. Mimi nimekuwepo kwenye dini hizo kubwa. Sisi tuliokuwa tunavaa yale manyambarwa, yanaitwa manyambarwa mekundu na meupe kama waganga wa kienyeji, ndio unaruhusiwa kukaa kule, tena na mikono unaficha huku kwenye vitambaa, hata wakati wa kupewa mkate. Nyie hamjazaliwa kwenye dini kubwa nyie. Sisi yani ilikuwa mwiko kushika ule mkate, unaficha mikono alafu umefumba na macho, anakulisha kwenye ulimi, anakuambia hivyo, hujui unachokula, maneno anayokuambia hujui. Bwana Yesu asifiwe. Wanakamata akili na fahamu za mtu ili wakutawale vizuri. Huruhusiwi kuimba huku, unashuka wapi? Na hapo walishatuletea hiyo dini. Kuna watu walikuja hapo wakaanza kuniambia, baba, kwa nini hao wanapanda huku juu? Wao wanashuka huku, wanachafua madhabahu. Hivi vigae vina nguvu kuliko mtu anayeimba. Anauliza, Mungu anakaa kwenye vigae? Mungu anakaaga huku? Mungu anakaa ndani yenu. Yesu anasema ishara na miujiza mnayoiona, ufalme wa Mungu uko ndani yenu na umekwisha wajilia. Sasa kama ufalme wa Mungu uko ndani yangu, utaanza kuzozana na watu eti Mungu yuko huku, unachafua hapa. Labda kama mwanamke yuko kwenye hali yake ya siku zake, ndio maana haruhusiwi, kwa sababu anaweza akaruka vitu vikadondoka ikawa ni aibu. Ndio maana yake. Niwatoe sasa kwenye matatizo hayo. Ndio maana tunawazuia kwamba msipande huku, mnaweza mkaaibika. We dude likidondoka hapa utajisikiaje? Kila mtu anaona. Inawezekana, si unaona mbaya? Ni kweli sio kweli? Unajisikiaje wewe? Sasa tunawashauri kaeni Huku mpaka mtakapopona ndio. Ehe. Na ikishaonekana damu yako nje kwenye umma wa watu, maana yake adui kwenye ulimwengu wa roho tayari ameshakamata mfumo wako wa uzazi. Na ndio maana unakuta wasichana wengi wanachelewa kubeba mimba kwa sababu damu zao walizitapanya wakazitupatupa. Unachukua nini ile? Pampasi. Pampasi. Unachukua unaenda unaweka kwenye dustbin, kunguru anatoa, anaanza kukimbia nayo. Jamani, mnaona, mnaona, mnaona. Ukiolewa yaani ni shida, utaombewa mpaka mwisho. Kumbe jamaa damu zako alishachukua huko akafanyia vitu. Yaani kwenye ulimwengu wa roho wa giza, damu kwao ni kitu kikubwa. Kwetu wanaita kitambo. Kitambo ni kitu kinachotolewa kama sadaka ya siri inayohusiana na damu. Na ndio maana agano lolote la damu lina nguvu kuliko sadaka zote. Sijui mnanielewa? Ndio maana wakina mama lazima muangalie sana mnapotumia vitu vyenu vile. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nane, watu wanaweza akakosoa hata neno la Mungu. Akosoa watumishi, akosoa neno la Mungu. Wanataka wao wamlete Mungu aongoze madhabahu. Wanataka Mungu wa kwao wamlete wapi? Hapa aongoze kama wao wanavyotaka. Na ndio maana unakuta watu wengine wanatengeneza mpaka msalaba, wanamleta na Bikira Maria wanamweka pale nyumbani ili asubuhi waende kumwamkia mle ndani. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari kama wa 20 na ngapi, sema walipomjua Mungu hawakumpa utukufu kwamba ndiye Mungu. Mungu akawaacha katika akili zao za ujinga, akawaacha waamini ujinga. Na watu wanataka kuamini ujinga, ndio maana roho zao zimekamatwa, nafsi zao zimekamatwa kwa sababu ya kuamini ujinga. Mungu akikuacha unabaki hivyo hivyo. Usipende kukosoa neno la Mungu. Kubali uongozwe na neno la Mungu. Hamjaelewa bado? Kubali uongozwe na neno la Mungu. Narudia. Ukiona mtu anapenda sana kuwadharau watu, kwa mfano kuna waimbaji hapa, akisimama siku moja niwahi kusikia watu huko wanasema hivyo vibinti hivyo vinapanda kutafuta wachumba tu. Yaani mtoto wa mtu anatoka nyumbani anakuja anafanya mazoezi, akifika hapa wanasema kaone, kaone kwanza, kanatafuta wachumba, kaone kanavyoimba imba, kanavyojirusha rusha, angalia alivyobana nguo ya matako ile. Usimdharau mtu, hujui kesho yake. Alikuwa anakaa cheo hapa, watoto wa wenzake anawaita malaya, hawa makahaba, hawa malaya. Nikamwambia mama, na wewe umezaa. Akasema mimi wa kwangu hawezi. Siku moja nimepita hapo uwanja wa Lowassa, nimemkuta amebeba chupa za uji, kavaa jinzi zile za makahaba zile. Uji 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 uji. Kwetu kule Kigoma tunasema karabaye. Nikasema kiko wapi hapa? Akaanza kuwa anajiposti nguo za uchi kwenye Facebook. Kapiga uhuni, sijui yuko wapi, hata kuzaa sidhani kama atazaa. Unawaita watoto wa wenzio malaya makahaba, subiri wa kwako. Kila mtoto wa mwenzio lazima umpe thamani yake, umheshimu, usidharau mtu. Huwezi ukajua kesho yako, huwezi ukajua kesho ya mwanao. Hizo ni roho za mizimu. Roho za nini? Za mizimu. Mtoto wa mwenzio ni wako, usidharau.
Kazi ya mtu. Ukikuta hata anauza mkaa, mwambie kuna siku Mungu atakutoa kwenye mkaa, utauza duka. Ukikuta anauza nyanya, mbadilishie mawazo, mwambie badilisha hiki, weka hiki, ili naye afanikiwe. Usimwambie mwache akome. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hawajali wenzao, hawajali watu. Unakuta ni mwanamke hamjali mume wake. Manguo aliyokuja nayo jana atarudi nayo kazini hivyo hivyo. Soksi zile zile anaziacha hapo hapo, na mwanaume alivyo anavaa bila kufua. Ya akikuta soksi anavaa ili awai kazini. Akikuta nguo iko pale atavaa, lakini mama hajali, kwa sababu huyu sio yeye, ni roho zake na nafsi zake na mioyo yake imetumika au imeshikiliwa na maroho ya kuzimu. Huwezi ukakuta mwanamke ambaye anaongozwa na roho za mizimu akawa na ustaarabu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipoenda nyumbani, kuna binti mmoja alikuwa ameolewa na mzungu. Alifika nyumbani pale. Sasa mimi nimefika usiku ile saa 9 9, ninaona chumba kafungua pazia, alafu kalala hivyo, kanyosha miguu juu. Nika najiuliza, humu nani kahamia? Kasema labda mama kaleta mpangaji. Nikapiga honi, baadaye akainuka. Kasema kaka binti siku alikuwa kama olewaga na mzungu aka. Mama akanifungulia, kaingia ndani. Kakaja kakanisalimia. Oh, nikasikia watoto mle sasa ndani. Kumbe na mapacha. Sasa asubuhi ninatoka, ameacha kile chumba, pampasi zote za usiku zimerundikwa hapo. Kama ninyi mnavyotupa pampasi kwenye choo kule. Kumbe watu wana matatizo. Ukimwona mtu afanikiwe kwenye maisha ana manini? Ana matatizo. Na haya matatizo sio yeye, ni zile roho za nyumbani kwao zinamsumbua. Leo nilikuwa najifunza juu ya nafsi. Nafsi ambazo zinaitwa mizimu ni roho za wafu waliokufa, na roho hizo zinatangatanga kuwatafuta watu ndugu zao. Maana mzimu wa mtu mwingine hauwezi kukushika wewe, unashika mtu aliyeko ndani ya familia hiyo. Hamtaki? Hey, huyo mama huyo aliuguaga mamizimu na juzi alisimama huyo, anajua ninachoongea. Kwetu anaita nchweke. Nchweke ni roho za mizimu ambazo zinatoka kwa mababu na mababu na mababu, na hata kama huwajui unaweza ukaongea kama wao walivyokuwa wanaongea, ukatoa sauti kama wao, na ukaanza kudai vitu ambavyo vilikuwemo kwenye ule ukoo vilivyokuwa vikiongoza. Ni kwa nini? Zile roho bado zinaishi, hazijafa. Nilikuwa zamani nasikia mtu akifa anaenda mbinguni. No. Hamna, mtu asikudanganye. Roho ya mtu inabakiaga humu mpaka mwisho wa mwisho wa hukumu ya mwisho, ndio roho za wale watakatifu zitakapotwaliwa. Zinakuwemo humu, na ndio maana zinawapagaa watu katika familia. Ndio maana unahitaji kuomba kwa kumaanisha, kuhakikisha usizongwe tena na zile roho za mizimu zinazofanana nyoka. Kwenye ukoo wenu kuna wengine hawajawahi kununua gari. Huyu hapa alienda, wewe ulifika kwenu na gari ile kubwa. Si ilifia wapi? Ilifia? Yaani yale maroho yana nguvu za ajabu, ufiki. Yanasema unatuletea gari ambalo hatujawahi kuliona sisi. Hata mimi nilijaribiwa. Nilibomoa hii gearbox. Kumbe ni maroho. Kale kadogo kangu ni kachungaji kanisa la Efata. Kenyewe mama yake alikuwa konki master.
Kumbe na kenyewe walikakabidhi hiyo. Ndio kakaniambia, kakajiropokea kwenye simu. Unajua kaka, hata hayo matatizo unayopata huko na gari lako, mambo yanaanziaga huku. Na Mungu alivyo, wakakapiga transfer, kakapeleka Karagwe huko mbali kabisa. Siku hizi shwari. Siku hizi shwari. Mzee aliyekuwa anaumwa kila siku haugui. Kumbe mtu anaweza akawa chanzo, wanataka afe huyo mzee ili warithi vile vitu wauze, mambo yao yaendelee. Maroho yale ni mabaya sana, yakikushika utakuwa na tamaa za kipumbavu pumbavu, za kijinga jinga. Unaweza ukamuondoa mama yako, ukamuua mama yako. Na ndio maana mtu akiambiwa toa kafara mama yako, anamtoa. Kazongwa na yale maroho, anaingiliwa na roho mbaya, roho chafu. Sasa akamtoa kafara mwanaye. Sio yeye, ni maroho. Haya maroho yamesababisha magomvi kwenye familia, hakuna upendo, hakuna star. Kuna mtu mmoja hapa tulimaliza ibada ya ndoa, amefika nyumbani jioni tu wakaanza kuwashiana na mke wake. Waligombana, huyu anamwambia toka, mwingine anasema nitakuua sitoki. Wanagombea kenye ka nyumba vyumba viwili tu. Haya maroho ni machafu. Mwanamke anasema wewe mwanaume gani? Sasa hivi nimetoka kupewa hela na rafiki yako, wewe mwanaume gani? Alishahama na chumbani. Hata kama upo hapa uache ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuua mume wako utaishi kwa tabu. Mwache tu Mungu amuondoe mwenyewe, usimuue, usishiriki kuua, wala usitamke maneno mabaya. Ni kwa sababu ya roho zilizozonga nafsi yako. Amina. Nilishangaa tumemaliza semina ya ndoa hapa na familia. Yaani kumbe yule hakusikia, mwanamke naye hakusikia, wakawakiana. Alafu yule jamaa alipokuwa ananipigia simu alikukata. Wanawashana moto hapo, mimi nasikiliza, mwisho nikakata. Kasema kwa nini nasikiliza ujinga huu? Bwana Yesu asifiwe. Roho zinazosonga zonga leo tutaziondoa. Leo tutaziondoa. Chuki, usibebe chuki. Chuki unaweza kuibeba kwa sababu nafsi yako imeshikiliwa au imekamatwa na roho za mizimu. Ndio maana nimekuambia hivi, mara nyingi matatizo yanaanzia kule tunakotoka. Kutokufanikiwa kwako kunahusiana na, kuna mtu amenitumia message usiku, nafikiri usiku, akaniambia hivi, si yumo humu kanisani, na nimemwambia aje kanisani, kama upo uje unione. Akaniambia hivi, wewe baba umetufundisha kuwaheshimu baba na mama. Aha, kulikoni? Mbona toka mama amekuja tunalala njaa? Nikasema wewe ndio kabisa, yaani unakaribia kumezwa na shetani kabisa. Yaani anafikiria kwamba akimleta baba yake au mama yake baraka zote zinaanza kuja pale nyumbani. Hatujasema hivyo. Tumekuambia waheshimu baba yako na nini? Ndivyo neno la Mungu nasema. Hatujakwambia uwabebe uwalete. Na hatujakwambia ukae nao. Wewe hata wakiwa mbali si unawabariki? Wapelekee chakula, wavike, wape kahela wanunue sabuni, wanunulie kanyama, waseme Mungu tunakushukuru kwa sababu tulizaa mtoto. Wakikubariki ndio baraka zinakuja. Sasa ukikaa nao unaanza kuangalia hawa ni wachawi. Nimemleta mama mchawi, anaroga familia yangu, ndio maana sipati chakula. Mchawi ni wewe ambaye ukuelewa neno la Mungu lilikuwa linasemaje juu ya kuheshimu wazazi wako upate miaka mingi na heri duniani. Eti ni kweli ulete mama yako muweke hapa pesa zinakuja? Ni kweli au sio kweli? Sio kweli. Hata wakiwa mbali, mimi siwezi kwenda kuona wachawi.
Mchawi yeye, lakini mimi najua ni baba yangu, ni mama yangu. Basi wewe toa sehemu yako, heshimu wazazi wako, upate miaka mingi na heri duniani, basi maisha.
Roho za babu, achia. Roho za ukoo, achia. Mamlaka za kipepo, achia, ambazo zimepata mlango wa kushikilia maisha yangu, kushikilia nafsi yangu. Leo utaniachia, nami nakana uwezo wowote, mamlaka yoyote, nguvu zozote, bali nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yangu ikadhihirike. Anza kuomba. Kila agano ulilolifanya na mauti, kila agano ulilolifanya na kuzimu, kila agano ulilolifanya na familia yako na ukoo wako na roho za mababu, umefanya kazi ya kwenda makaburini, kutabikia, kujihonga, kutoa sadaka, kutoa kafara, umekula mitishamba na vitu vingine wamepandikiza ndani yako. Umepewa vitu ambavyo vimekuwa kama device ya kushikilia kila unachofanya. Antena zote za kipepo ambazo adui ameziweka ili zipeleke mawasiliano huko kwenye ulimwengu wa giza, shetani hana nafasi juu yako kwa jina la Yesu. Leo nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, nawasha moto yale maroho kutoka kwenye kitovu cha baba yangu na babu yangu, nawasha moto leo. Nateketeza kila mkataba, kila agano, kila aina ya mkataba na kila aina ya agano waliolifanya. Leo nateseka, leo sioni mafanikio, leo sioni ushindi, kwa sababu yanadai agano la damu nililolifanya, na adui amepata mlango wa kunishikilia, wa kunipumbaza, wa kuniwezesha. Kwa jina la Yesu, sitashikiliwa, sitakamatwa, sitashikiliwa, sitakamatwa, sitapowezeshwa, sitaharibiwa vitu vyangu. Leo nadai haki yangu, maana mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivuta hila za shetani. Kazi zote mbaya alizozianzisha shetani leo zinakufa, leo zinaharibiwa. Kila mkataba na kila agano lililofanyika na damu leo linakufa, leo linavunjwa, leo linaondolewa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ikanena yote, ikasema imekwisha. Na leo nasema mimi si miongoni mwa waliokufa, wala sishikiliwi na mauti, wala roho za familia, wala roho za ukoo, kwa sababu mimi sio mfu, mimi ni hai ndani ya Kristo Yesu. Kama Kristo Yesu yu hai, na mimi niko hai. Napokea uhai, napokea uzima. Vitu vyovyote ambavyo vina madai nyuma yake, kuna kitu nilichochukua, kuna kitu nilichoiba, kuna kitu nilichodhulumu, leo madai hayo yanaondolewa, yanafutwa. Kila aina ya mkataba unaohusiana na deni la aina yote ninalifuta, na Bwana alifute kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Maana neno lako linasema deni ya dhambi Yesu amelipa, na leo Bwana Yesu ukanilipie deni yangu ya dhambi, deni yangu ya mateso, deni yangu ya mikataba niliyofanya na mauti na kuzimu. Kila aina ya roho ya uharibifu iachie kwa jina la Yesu.
Nitaomba